Tunakushukuru sana kwa ajili ya mwezi wa saba ambao Mungu umeisha. Tunakushukuru kwamba katika mwezi wa saba ni mwezi ambao ulibeba neema ya kukamilishwa na kupumzika, e Bwana. Tunakushukuru Mungu kwamba ulitubariki katika mwezi wa saba. Tunakushukuru kwamba tulifanya kazi, tulifanya biashara katika mwezi wa saba na Mungu tukafanikiwa. Tunakushukuru kwamba Mungu katika mwezi wa saba tulisafiri kwenda mahali tofauti tofauti, lakini ukatulinda na kutupigania, e Bwana. Kuna nguvu zako ambazo zimetuwezesha katika mwezi wa saba ambao unaisha, e Bwana. Tunakushukuru kwa kila jambo na kila tendo ambalo umelifanya kwetu kwa mwezi wa saba. Nasi tunakushukuru sana. Tunarimidi jina lako Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai. Yale ambayo umefanya katika mwezi wa saba tunakurudishia sifa, heshima na tukuzo na adhama, e Bwana. Mahali pengine katika mwezi wa saba tulipita hapakuwa rahisi, kulikuwa na vita kubwa, kulikuwa na vita kubwa katika maisha yetu, lakini Bwana ulitupigania na hiyo vita, ukatushindia, ukatushindia, e Bwana. Tunakushukuru kwamba watesi wetu waliposimama ili tuweze kuangamia, lakini Bwana ukawa upande wetu na hatukuangamia. Nguvu zako zilitufunika, uwezo wako e Bwana ulitulinda. Mungu ulitembea pamoja nasi asubuhi, mchana, jioni na usiku. Uso wako haukutuacha e Bwana. Tulipita kwenye dhoruba, lakini Bwana katikati ya dhoruba ukasimama na ukaituliza dhoruba, nasi tukaendelea mbele. Tulipita kwenye changamoto e Bwana, lakini Mungu ulisimama na kuzitatua zile changamoto e Bwana. Tulipita kwenye majaribu mbalimbali, lakini Mungu ukatushindia katika hayo majaribu. Mungu tulipitia katika hali za magonjwa, lakini Bwana ukarejesha afya zetu, ukatuponya, ukatuponya. Damu yako Yesu Kristo ikatuponya, ukatufungua e Bwana, ukatubariki e Bwana, ukatufanikisha e Bwana. Uso wako ulitembea pamoja nasi. Kuna mazingira tulikuwa na huzuni ndani ya mioyo yetu, lakini faraja yako na amani yako Yesu ikatawala ndani ya mioyo yetu, ukawa pamoja nasi e Bwana. Haukutuacha hata kama jamii ilituacha, hata kama dunia ilituacha, lakini Mungu haukutuacha. Inawezekana tulipita mazingira magumu, lakini Mungu ulikuwa pamoja nasi, ulitulinda, ukatupigania na ukatutetea e Bwana. Usiku wa leo tunapomalizia siku hii katika mwezi huu wa saba, hatuna neno la kusema isipokuwa pokea shukrani zetu. Pokea shukrani zetu e Bwana. Pokea shukrani zetu e Mungu. Pokea shukrani zetu e Bwana. Yale uliyotenda katika maisha yetu katika mwezi wa saba ni mengi mno, hatuwezi kuyaeleza, na ni makuu mno. Mahali pengine Mungu, sisi kama wanadamu tulifikiri ni mwisho wetu, lakini e Bwana ukatenda neno jema na neno jipya kwenye maisha yetu. Tulifikiria kwamba tungeishia hapo, lakini ukasema, mwanangu mpendwa, mimi nipo pamoja nawe, nipo pamoja nawe, nipo pamoja nawe na sijakuacha. Na ni kweli ukatutia nguvu, tukavuka mahali hapo, tukapita mahali hapo. Tulipita mahali pagumu, pagumu na pagumu, lakini Mungu ukatembea pamoja nasi katika mwezi wa saba. Mungu tunakushukuru sana, tunakutukuza sana, tunarimidi jina lako e Bwana, tunarimidi jina lako e Bwana. Pokea sifa wewe ambaye umetembea pamoja nasi katika mwezi wa saba, katika mwezi huu wa saba, wewe ambaye umetulinda, wewe ambaye umetutetea, wewe ambaye Mungu umetufariji. Mahali pengine mioyo yetu ilikuwa na huzuni kwa yale ambayo tuliyokutana nayo, lakini Bwana ukatuliza huzuni zetu, ukatuliza huzuni zetu. Tunakushukuru sana. Asante Mungu, pokea sifa na tukuzo katika jina la Yesu,